Kwa wale wapenda michezo, najua tunamfahamu vema Nugaz. Kulikuwa na maneno mengi sana mara baada ya kuondoka Yanga, wengi wakisema Manara kamuondoa, wengine wakisema hana kazi tena, sijui atafanya nini. Sasa ngoja sikiliza hapa leo Nugaz akifungua duka lake kubwa jipya ambalo amelijulisha jina lake hapo. Sasa kabla sijasema lolote, sijatia lolote kwa wanamichezo, hebu msikilize kwanza Nugaz mwenyewe akizungumza wakati wa uzinduzi wa duka hilo hapa. Kuhusu Yanga pia kalizungumzia swala hilo. Simba vipi? Simsikilize hapa then nitakujia na taarifa yake kwa ukamilifu zaidi.
Ya yote ningependa tumshukuru kwa pamoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukubwa wake, neema yake, karama zake, ufundi wake na matakwa yake, na analolipanga yeye huwa halirudi pale anapotaka litoke moja kwenda mbili. Mshukuru sana Mwenyezi Mungu, na pia vile vile naishukuru familia yangu. Familia yangu, na pia naishukuru familia yangu nyingine ambayo nimekuwapo nayo katika shida, raha, furaha, familia ya swaiba wangu Mohamed Soloka, swaiba wangu Sunderland the only one, ambao wao ni marafiki zangu, na familia kadha wa kadha ambao tuko nao katika mchakato wa hapa na pale. Na pia nimshukuru sana swaiba wangu Jamhuri Kihwelo Junior. Yeye mwenyewe Julio aliamua kabisa kunambia kabisa, Nugaz, nimepewa salamu, jambo ni kesho na inshallah nitakuja, na ametimiza wajihi wa kuja. Kwa hiyo tumshukuru pia kwa sababu asiyemshukuru binadamu ambaye anamuona hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu asiyemuona. Kwa hiyo karibuni, na huu ni mwanzo kati ya maduka 10 inshallah.
Naam, hiyo ni sauti ya Nugaz ambaye amezungumza leo mapema kabisa akizindua duka lake jipya akisema huu ni mwanzo tu wa maduka 10 ambayo anatarajia kuyafungua Tanzania nzima. Sasa duka jipya la vifaa vya michezo la Mr. Punguzo chini ya umiliki wa Antonio Nugaz limeshazinduliwa hii leo Magomeni Mikumi, lango la jiji, jijini Dar es Salaam. Na Nugaz amesema duka hilo ni mwanzo tu wa maduka mengine ambayo anatarajia kuyaongeza ndani na nje ya Dar es Salaam. Nugaz of course wengi tunafahamu kama huyu, tunamjua kama mtendaji ama aliyekuwa miongoni mwa waajiliwa ama wafanyakazi wa Young African. Mapema mwanzoni mwa msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara alijiondoa Yanga mara baada ya mkataba wake kumalizika. Sasa baada ya kuondoka Yanga, hii ni kazi yake mpya ambayo anatarajia kuanza rasmi kuifanya kama mwajiliwa wa duka lake husika, maana ameamua kujiajiri mwenyewe. Sasa Nugaz mara baada ya kusema huu ni mwanzo wa
Salam, jambo ni kesho na inshallah nitakuja, na ametimiza wajihi wa kuja.
duka lake.
Kwa hiyo tumshukuru pia kwa sababu asiyemshukuru binadamu ambaye anamuona hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu asiyemuona. Kwa hiyo karibuni, na huu ni mwanzo kati ya maduka 10 inshallah ambayo tutakwenda kuyafungua kati ya mikoa 10 ya Tanzania, ambayo yote tutayapa jina la Mr. Punguzo, ambayo 100% umiliki ni wa kwangu mwenyewe, sijakopa benki, sina share, sina mtu isipokuwa na ukarimu wa watu wanaonipenda. Naeleweka nikisema hivyo eh? Watu ambao siku ya birthday waliweza kuthubutu kuniletea takriban zaidi ya milioni 3, milioni 4, wengine wanakuletea hiki, mwingine anasema bwana, mimi nafyatua matofali vipi, huna sehemu unakojenga nikuletee tofali japo 2000. Unasema huu ni ule ukarimu ambao niliufanya nikiwa timu ya wananchi, au ni ukarimu ambao Mwenyezi Mungu tu anaonyesha, kwa sababu kikitoka kimoja Mungu anaweka viwili. Ndiyo hekima ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo, na pia vile vile niwashukuru waandishi wa habari kwa kuweza kuja. Mr. Punguzo imefunguka rasmi, na hili ni duka la vifaa vya michezo na manukato ambayo tutakuwa tukiuza kwa jumla na rejareja, na pia vile vile ukaribu wetu wa K4S Security, wao watakuwa rasmi ndio official security partner, na rafiki yangu Sunderland the only one, yeye ndio official business partner katika biashara, kwa sababu yeye ndio tokea mwaka 2016 alikuwa akiniambia kwamba Nugaz, kwa nini hufanyi hiki ninachotaka? Leo kimetimia swaiba wangu, kila ambacho ulichokuwa siku zote Sunderland unanambia nifanye. Kwa hiyo kila jambo huja kwa wakati, na hili nataka ni inspire vijana ambao wapo kwenye ajira, wanajiajiri wengine wenyewe, wasikate tamaa. La taknatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu ndio mwingi wa kutoa, mwingi wa rehema. Kwa hiyo hili liwe ni funzo kwa wengine kuona kwamba ukitoka nafasi moja unakwenda nafasi nyingine. Na tupo katika himaya ya biashara, tuombeane Mwenyezi Mungu biashara hii ingie nuru fauka nura, ambayo itakuwepo wazi kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Jumatatu. Hii hainaga Jumapili wala Jumaa ngapi kufunga, Jumatatu mpaka Jumatatu kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 5 usiku Mr Punguzo itakuwa wazi, na insha Allah, kwa sababu very soon enough tunafungua Mr Punguzo Dodoma, tunafungua Mr Punguzo Kariakoo, hilo tutakuja kuambizana, lakini Mr Punguzo Magomeni Mikumi imefunguka. Kaja sakata la ndugu zangu Azam.
Sasa hii ni kauli ambayo ameisema Nugaz kwamba ni mwanzo tu wa baadhi ya maduka, lakini pia amejaribu kuzungumzia kama kutoa ushauri kwa baadhi ya vijana ambao wamejikita katika shughuli za kujiajiri ama kuajiliwa, kwamba ikumbukwe kwamba pindi ambapo mlango mmoja unafungwa basi mlango mwingine hufunguka. Emmanuel Stefan amesema achana na Msukule Manara, hajielewi. Mwingine amesema usimruhusu Msukule kuja dukani kwako, ana roho mbaya sana yule. Mwingine anasema huu mtaji hajakopa kweli. Jamani, amethibitisha kabisa kwamba hajakopa benki wala hajafanya kitu chochote. Mwingine anasema jezi za Simba zipo? Huyo akajibu anasema zipo zote. Lakini mwingine anasema always I admire you brother, big up. Mwingine anasema Manara hawezi kuwa kama wewe, yule fitna sana. Nashangaa huwa Manara wamemwandama sana sana sana. Lakini anasema kaka umetisha, huna baya kaka, stay blessed bro. Mwingine anasema hongera sana. Mwingine anasema hongera sana kwa hatua hii muhimu. Na amesema wengine tuko pamoja na wewe popote ulipo, tunakuhitaji watuondolee Manara, nadhani huyu atakuwa ni mjangwani. Amesema mwezi kafungua duka la daise. Haya bwana. Huyu mwingine anasema Allah kujalie fundi. Mwingine anasema hongera Nugaz. Mwingine anasema Allah awe nawe na kujalie kheri katika biashara yako. Mwingine anasema bora ya wewe kuliko yule Manara ambaye hajielewi. Mwingine anasema hongera mzee wa wape salam. Tunajua hii ni kauli ya Nugaz ya wape salam. Of course, ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe una sehemu ya kutoa maoni yako kwa Nugaz hapo, unamwambia nini na nini maoni yako juu ya uwekezaji ambao ameamua kuufanya, hususan yeye ni mwanamichezo na yupo katika tasnia ya michezo kwa muda mrefu. Acha comment yako hapo, ni muhimu sana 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 sana, nami nitapita nayo moja kwa moja mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana katika YouTube channel yetu ya Hatua TV. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuturn on notification. Nikutakie usikilizaji na ufuatiliaji mwema wa podcast zote zinazokujia hapa hapa Hatua TV, maana Hatua TV with you everywhere.